Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, basi tuko katika mitaa ya kona ya Bwiru hapa katika jiji la Mwanza, tunapoendelea kumkumbuka mpendwa wetu Mzee Dionizi Mwandu ambaye yeye aliishi vyema, lakini alizaliwa mwaka 1934 na kwa bahati ya pekee au kwa zawadi ya maisha yake Mungu amemwita mwaka 2024. Basi tuko katika nyumba yake, katika makazi yake, mahali alipoishi hapa jijini Mwanza. Kwa mengi tutaweza kuzungumza baadaye. Aliweza kulitumikia taifa vyema, na tukiwa tunaendelea kuomboleza, na kesho ndiyo siku ya pekee ya kumwaga ili aendelee na utume mwingine. Kwa namna ya pekee tunapoendelea kumwombea katika maisha yake aliyoishi duniani, na Mungu aendelee kumrehemu na ampatie zawadi ya maisha ya milele. Basi tuko katika mahali, katika makazi yake ambapo aliishi, na ndipo tunashiriki namna ya kuomboleza tunapoendelea kukusanyika hapa kwa ajili ya kumwombea na kwa ajili ya kumsindikiza katika eneo hili la kona ya Bwiru, jiji la Mwanza. Hapa ni ndani ambapo mzee aliishi na pamoja na familia yake, na Mungu kwa namna ya pekee alimjalia kupata watoto wengi, na hii ni zawadi kwetu sisi, ni zawadi kwa kanisa na ni zawadi kwa ulimwengu. Na hakika hawa ni majirani, ndugu na jamaa waliokusanyika kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kumwombea mpendwa wetu Mzee Dionizi Mwandu ambaye ataagwa kesho rasmi na kusindikizwa ili aweze kufikia ule mpango wa Mungu wa kuona uso wa Mungu katika maisha yake ya uzima wa milele. Basi hapa tuko na waombolezaji na hapa ndiko katika makazi yake, na kama unavyoona tunaendelea kumwombea, lakini zaidi sana tuweze kukusanyika katika siku ya kesho ambapo tutatangaziwa majira na saa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu na kwa ajili ya kumwombea ili Mungu ampokee katika ufalme wake mbinguni. Basi ninayekuletea matangazo haya kutoka hapa katika kona ya Bwiru, jiji la Mwanza, mimi ni Julius Rweyangura wa Shauri Jema TV.